Karibuni tena katika tafakuri yetu ya agano au maagano ya damu, na leo tunatafakari maneno ya Yesu aliyosema wakati akiumega mkate na kushirikisha kikombe cha kinywaji kwa wanafunzi wake. Alisema hivi: FANYENI hivi kwa ukumbusho wangu. Tunasoma hilo katika Luka 22 mstari ule wa 19. Sasa je, Yesu alitaka tumkumbuke katika jambo lipi? Yesu hakumaanisha akumbukwe kwamba alikuwepo, kwani hiyo siyo haja yake. Yesu alitaka ukumbusho wa yale aliyoyafanya na kutufundisha. Yohana Mbatizaji alipowatuma wanafunzi wake kumuuliza Yesu kama yeye ni yule Masihi aliyekuwa akingojewa, Yesu hakusema mimi ndiye mwenyewe. Yesu alithibitisha kuwa yeye ndiye kwa yale aliyoyafanya. Vipofu wanapata kuona, viwete wanatembea, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na maskini wanahubiriwa habari njema. Mathayo sura ya 11 mstari wa 4 mpaka ule wa 5. Yesu anatutaka tukumbuke kuwa tulikuwa watumwa wa dhambi kabla ya kumpokea yeye, na kwamba yeye ametuweka huru. Ukumbusho huu unafanana na ule wa Waisraeli walipoambiwa, usisahau kwamba wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, nami Mwenyezi Mungu, Mungu wako, nikakutoa huko kwa mkono ulionyooshwa. Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 15. Yesu anatutaka tusisahau wema wa Mungu kwetu, kama vile mzaburi anavyosema, E nafsi yangu, umsifu Mwenyezi Mungu, usisahau kamwe fadhili zake zote. Zaburi ya 103 mstari wa 2. Yesu anatutaka tukumbuke kuwa yupo na sisi hata ukamilifu wa dhahari. Mathayo 28 mstari wa 20. Yesu anatutaka tukumbuke kuwa uweza wake unatuwezesha kushinda magumu. Anatutaka tukumbuke upendo wake kwetu usivyo na kikomo, hivyo na sisi tupendane kama alivyotupenda kwanza. Anatutaka tukumbuke kuwa yeye ni mfano bora wa kufuata. Yeye ndiye kielelezo chetu kamili. Wakati wa huduma yake duniani, Yesu alitufundisha na kutoa mfano wa upendo, upole, unyenyekevu na huruma. Alitumia muda wake kufundisha, kuwahudumia na kuwapenda wengine. Tunapomkumbuka Yesu, tunakumbuka matendo ya utumishi usio na ubinafsi ambayo yalifafanua maisha yake. Pia tunakumbuka kwamba ametuomba tumtumikie kwa kuwatumikia wengine. Unapokuwa katika huduma ya wenzako, wewe ni katika utumishi wa Mungu wako. Kumkumbuka Yesu Kristo hutukumbusha juu ya zawadi ya toba ambayo hutolewa kupitia upatanisho wake. Yesu Anatualika sisi sote kutubu na tunapata furaha tunapogeuka kutoka kwa dhambi na kumgeukia. Tunapokuwa na nia ya dhati ya kubadilika na kushika amri, Yesu anaahidi, yeye ambaye ametubu dhambi zake, huyo amesamehewa, na yeye Bwana hakumbuki tena. Yeremia sura ya 31 mpaka sura ya 31 mstari wa 34. Na mwisho basi, Yesu anatutaka siku zote tumkumbuke katika yale yote anayotutendea kila siku ya maisha yetu. Sasa nikuulize, je, Yesu amekutendea nini? Unapopokea baraka, hakikisha kwamba unazishirikisha baraka zile kwa wengine wasio na kitu kwa ukumbusho wa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi tujitahidi kumkumbuka Yesu katika yale yote aliyotufundisha, aliyotushirikisha na ambayo tunayajifunza katika maisha yake alipokuwa hapa duniani.